Umeendelea kushuhudiwa huku serikali ikiweka mikakati ya kuzuia swala hilo ili kuimarisha kampuni zinazofua vyuma humu nchini. Inadaiwa takriban tani 5,000 zimesafirishwa kwenda nchi jirani na hili kusababishia taifa hasara kubwa. Baraza la Vyuma Chakavu linasema linapania kuziba njia zinazotumika kusafirisha vyuma chakavu kutoka Kenya. Mwenyekiti wa baraza hilo Francis Mugo amesema hayo baada ya kuzuru kituo cha pamoja cha mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo bunge la Lungalunga. Hayo yanajiri wakati baraza hilo linapopania kuhakikisha sheria ya vyuma vikuukuu ya mwaka 2015 inatumika.
Kwa sababu tumekuwa na visa vya vyuma ambavyo vinaharibiwa nchini Kenya zinaweza kupelekwa nchi jirani, na pia tumekuwa na visa ambapo vyuma ambapo sisi kama bodi ambayo ina regulate vyuma nchini hatupeani leseni ya kuexport, lakini vyuma hivi vimekuwa vikipelekwa katika nchi jirani zetu. So tumeweza kuwa na mazungumzo na tumekubaliana kuwa tukienda mbele ni vipi tunaweza kufanya kazi pamoja kama multi agency ili kuhakikisha kuwa tunalinda rasilimali zetu hapa nchini Kenya na tuna viwanda vyetu ambavyo vinatumia vyuma vile zinaweza kuzitumia hapa nchini Kenya bila kupelekwa nje, na zile vyuma ambavyo tunaruhusu zikaweza kupelekwa nje zikaweza kupelekwa nje. So tumekubaliana kuwa watakuwa wanaangalia zile leseni vizuri, wanazungumza na sisi na tunaweza kufanya kazi pamoja, na ni vipi tutahakikisha biashara hii ya vyuma nchini Kenya itaweza kunawiri na itaweza kufanywa kwa njia ambayo inastahili.
Na mashirika